Hello, hello guys. Good morning, good evening or good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, it's another day. It's a good holiday. Of course, hata mimi nilienda kupanda miti cause leo ni holiday. Ilikuwa siku ya mazingira. Hope umepanda miti, na kama ulipanda basi itakuja consequences zake tutaziona. Kuna mtu anadhani ni we, usi overthink, tulipanda miti. Kuna watu wameanza ku overthink. Anyway guys, hey, niko na homa kidogo, mtanielewa. Hiyo ni hali ya kawaida. Back to our business guys. Who is laughing now? Who is crying now? Hii vita ilikuwa like, mtu alikuwa like, mkienda kule mkipatana na Bravo huwa Bravo, sijui mchinje, sijui mfanyie nini. Hii vita tuliwaambia si ya kiroho, si ya kimwili. Hii si vita ya panga na shoka na jembe. Hii ni vita ya kiroho. Sasa saa hizi nani analia? Bravo ako na hasira ile mbaya sana, but ni ile ana uwezo. Guys, nimesema hiyo ni homa, so mnielewe. Bravo ako na hasira. Hey, Jesus Christ. Kama unajua unaendanga kwa mganga, kama unajua kuna siku uliniambia sijui ambia Senior Dave aende kuna mganga mahali, sijui kuna daktari mahali. Inafaa uaibike. Hakuna siku mganga atakuwa na nguvu, hakuna siku mganga atakusaidia. Hawa watu kazi yao ni kukula pesa na hakuna siku atarudisha. Zile pesa zote wamekuwa wakipatia babu, amekuwa akifanyia nini? Hizo pesa I'm very sure zimekuwa wakitandikia nyoka wao, wakitandikia mizimu, wanalalia. Sasa saa hii ona venye Bravo amekonda, hata anataka kutoshana sijui aje. Bravo amekonda, amerefuka. Then kitu inauma Bravo, aliiba nani? Aliiba Champe, akaiba Elvis, na si kuwaiba tu, alitoa dhabihu ndiye akawachukua. Then the funny thing, jamaa amepoteza. Like amepoteza Elvis, amepoteza Champe. Sasa unajua hata kitu inamsumbua, anajua Apostle ni nani. Na wakati Champe na Apostle wako kwa mikono, wanajua watatoa dhabihu. Juu hiyo sasa ndio imekuwa ni mchezo. Bravo anatoa, Senior Dev team wanatoa. Alafu hao wanaenda hapo wana lose. Saa hizi mnaona sarakasi ile wamekuwa wakifanya kina Champe, kina Elvis. Sijui ya kuumana wanakuwa zombies. I think tu hiyo ni dhabihu. Dhabihu ikitolewa ni hivyo. Na dhabihu ikienda milimani ni kila mahali. Milima sita iko huko. Wanaweza enda hata. That's why unaona kitambo, watu wa kitambo walikuwa na wanaomba kwa river banks, walikuwa wanaomba kwa mountain, kwa caves, wapi kule kwingine taja, you know those places. So I'm very sure hata dhabihu ikijaa au akipeleka wakiombewa, everything will be okay. Then sasa Bravo anayetegemea mwanadamu. Oh Jesus Christ, hata nimemhurumia by the way. Msishangae mkiona Bravo akirudi na Senior Dev team. Maana saizi amepoteza hopes kabisa. Yaani mpaka anataka auwe mganga. Anayetegemea mwanadamu amelaniwa. Alitegemea babu akampatia pesa, sijui ameuza mahali, ameuza sijui nini, ameuza hoteli. Pesa zote akipatia babu. Babu mwenyewe maisha yake inakaa aje? Si ajiulize zile pesa amekuwa akipeana zilikuwa zinaenda wapi? Na mbona hajasaidika? Sasa saizi ako na machungu, like amepoteza mali yote and then amepoteza kina Champe. Sasa saizi msisahau yule jamaa alikuwa anaitwa nani? Stano. Stano aliondokea hii kitu kitambo. Unaonanga Stano? Stano ndio alikuwa hivi na hivi na Bravo. Leo hii Stano yuko. Then alichukua Champe akaaminia Champe. Champe hayuko. Babu mwenyewe sioni akisaidia Bravo. Cause Bravo mwenyewe yuko na hasira. Anataka kupiga mganga, mganga naye sijui anashika mguu. Guys, nimecheka by the way. Nimecheka na nimemhurumia maana ni shetani anamtumikia. Naomba ikiwezekana wakati anatoka kule Zanzibar, wakiondoka kule, au ameomba amepiga magoti na ameomba msamaha na aitishe neema, alafu aitishe wokovu, Apostle atamuombea. That's why Apostle yuko kule. Yule atataka kuokoka na aokoke. Na wakikataa tena wataendelea hivyo. This time round, kumbuka Bravo sasa amebaki peke yake. Ana msaidizi. Wale wasaidizi wengine walinzi walikuwa pale kwa ile tule tunyumba twa matakataka. Wale wasaidizi mliona venye Freddy aliwafanyia. Freddy alicheza kiyeye, so hawako. Then kina nani, kina Champe hawako. Then amebaki sasa yeye na babu. Wakumbavu wawili watasaidiana aje? Kondo wawili wote wanaenda kwa shimo. Nani ataokoa mwingine? Guys, niliwaambia vizuri huyu babu. Babu was after money. Babu hakukuwa hapo kukamilisha mission. Babu alikuwa anatumia Champe kupata pesa. Babu alikuwa anatumia Bravo kupata pesa. Maana since hii mission ianze ya Champe na Bravo, Not Bravo, mission ya Babu na Bravo hakuna kitu wamesucceed. Ni ukumbavu tumekuwa tu tukiona wakifanya huku na huku, hawaja succeed isipokuwa tu kuiba kina nani, kina Champe. Wanaoiba tunawarudisha, wakirudi wanaombewa. Hiyo tu, hakuna kitu ingine wamesucceed. Oh, sijui tutaua Senior Dave, tutaangamiza Baby Cynthia. Baby Cynthia is alive. Senior Dave bado yuko. Sasa wanashindwa, hii maisha iko aje? By the way, kama unajua unaendanga kwa mganga, change your mind. Kama unajua unaabudu shetani wewe, hebu amka, toka kwa usingizi. Kama unajua umekuwa ukituma pesa, kuna watu wamekuwa wakituma pesa kwa channel fulani, oh kuna daktari, oh sijui kuna mganga mahali, wewe pesa zako zinaenda mahali pabaya. Jiulize zile pesa, ingekuwa kama Bravo angekuwa anapeleka kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu, saizi angekuwa yuko wapi? Mamilioni za pesa zimepotea, maelfu za pesa zimepotea, thousands of money zimepotea. Kama angekuwa anapeleka kwa madhabahu ya Mungu, angekuwa wapi leo hii? Na anapigana na nini? Na anatafuta nini kwanza? Anatafuta nini? Guys, wakati mwingine shetani ni mbaya, akiamua kukutumia. Then guys, kuna watu wanadhani ati oh, sijui kukua kufanyia shetani kazi ni unaamka tu na decide. No, ni spirit fulani, ile kitu inakuanzanga inakwambia ati si leo ujaribu ule daktari anaenda anakupatia madawa, unatumia tu, unatumia tu. Sasa ule mtindo unakuja unakomaa ndani yako. Guys, lakini mimi nimecheka the whole video nikijaribu kuimagine vitu zenye Bravo anafanya, then maisha yake yote saizi kama ameuza kila kitu, anaishi wapi? Bravo mwenyewe amekuwa na walinzi wakimlinda, leo hii analala wapi? Huyo lazima leo analala kwa cave peke yake kama dudu. Maisha imekuwa ngumu guys. Sasa mjue, mimi niliona kwa live kuna pesa zilichangwa, na zile pesa zilikuwa zimechangwa za nini? Za dhabihu. Na kuna watu najua walichanga changa, bado kuna watu walikuwa wanatafuta kwa hii channel. Wengine wanasema Doreen nini? Kuna watu wanitafuta kwa channel yangu wakiniuza namba ya Senior Dave, na kuna wenye nilipea. Kuna wenye nilipea wananiambia nimetuma pesa fulani, nimetuma pesa fulani. Kuna watu walituma live hiyo usiku, kuna watu walinitafuta saa 7, watu watatu, na walituma pesa. So I'm very sure zile pesa ambazo zilitumwa kule, pesa zimebaki ni kidogo sana. Wakiingia live leo ni kujaa zimejaa. Na wakitolewa dhabihu ni hivyo. Then hao watu sijui mbona wanacheza na Champe na akiwauma wote wakuwa wazimu, tutafanya aje? Champe ni mtu inafaa afungwe, kama hakuna kamba wachukue shati wamfunge, wawafunge wakae kwa kona pale. Sasa shida ni eti wanatumia diaper, zile vitu wamekuwa wakikula kule, sijui wanaendesha damu, wanaendesha mchanga. Jesus, shetani, the devil is a liar. Wanaendesha sijui vitu zinakaa aje za yellow. Sasa watu wangefungwa tu tukingojea dhabihu. Wakiendelea hivyo, mliona Mary anaitwa aje ule bibi ya OCS anaitwa Mary. Mliona aliweza kuumwa. Mary si eti kulifanyika kitu, aliumwa. Champe alimuuma. Na hiyo spirit wakati ilimuuma ikaingia ndani yake. Na once the spirit imekuingia, it's done. Kumbuka watu wamekuwa wakifanya kazi pamoja. That's why hiyo spirit react hivyo. Lakini mimi si eti nacheka kwa nini? Nacheka juu, nacheka Bravo. Ataambia nini watu? Ataambia nini familia wakati wanamwambia toka kwa ushetani asikie? Ataambia nini marafiki wamekuwa wakimwambia toka kwa ushetani? Ataambia nini Senior Dave? Bravo ni yule ambaye akiamua kuvuruga achoki. This time leo amekubali. Amebeba mkono. He's going to surrender. This time round hana otherwise. Kumbuka pesa hana zozote, pesa zozote hana. Hana pesa. Sasa hata sijui atapea babu aje. Then unasikia anasema babu sijui nimekosa imani. Mmeamini shetani uko na imani. Anaamini kile ambacho amepanda kitamea. Sasa yeye imani yake imepotea kwa mganga. Kumaanisha atarudisha imani wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii ametumia pesa zote, ameuza kila kitu, amepatia babu. Babu akimuitisha pesa zingine anapeana nini? Isipokuwa kurudi kwa Mungu. It's either arudi kwa Mungu ama ajikate, ajinyonge. Anyway guys, mkuwe na siku njema, be blessed. Thank you so much for watching. Remember to like guys. Yes, bye bye.